MCL Digital.
Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe amekusanya zaidi ya shilingi milioni 6 kwa ajili ya kununua sodo za wanafunzi wa kike wilayani humo ili kuweza kuhudhuria masomo muda wote. Akizungumza katika harambee hiyo, Gondwe amewashukuru wadau wote ambao ni wafanyabiashara, watumishi wa serikali, mbunge wa Handeni mjini na shirika la Dorcas kwa jitihada zao za kuwezesha kupatikana kwa sodo hizo.
Sasa sodo hizi kwa watoto wa wilayani huku wakitumia ni ghali sana, lakini sasa tumekubaliana kwamba watoto wanaleta sodo hizi ambazo anatumia sodo hiyo kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kwa sisi fedha zetu na uwezo wa wananchi ambao vijijini kununua moja au kutumia 3, 4, 5 kila mwezi si rahisi, lakini kinunua hii wanasema inatumika ni reusable. Reusable. Inaweza kutumika na ikatumika ikatumika tena. Kwa hiyo ndizo ambazo tumezipata.
Mratibu wa mradi shirika la Dorcas wilaya Handeni Augusta Keia amesema kutokana na fedha hizo zilizokusanywa ni sawa na kununua sodo 1505 ambazo zitakwenda kutolewa kwa wanafunzi.
Tumeweza kupata sodo za zile zinazotumika na za kufua na kutumika 1505. Na sodo moja tunauza kwa shilingi 4000. Kwa 1500, 1505 mara 4000. Na lengo kubwa ni kupunguza utoro wa rejareja mashuleni, hasa kwa mabinti wakiwa kwenye kipindi chao kile cha siku za hedhi. Na lengo kubwa ni kufanya binti awe salama akiwa shuleni, akifurahia, akiwa comfortable, akiwa jasiri na akiyakabili masomo yake kama mtoto wa kiume.
Baadhi ya wafanyabiashara wamesema wameamua kumuunga mkono mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe ili kuondoa utoro wa rejareja kwa wasichana ambao wamekuwa wakikosa sodo kwa sababu mbalimbali za kiuchumi.
Tumeamua kuiunga serikali yetu ya Dr. John Pombe Magufuli kutoa elimu bure. Kwa hiyo tumeona watoto wa kike wana utoro wa rejareja, kwa hiyo tumeamua kuchangia kama hivi kwa ajili wapate ile elimu bure ya Dr. John Pombe Magufuli bila kukosa siku hata moja.
Kadhalika, Gondwe amesema msaada huo utaokoa zaidi ya shilingi milioni 186 ambazo zinatolewa na serikali kwa ajili ya elimu bure kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Kila mwezi tunalipa zaidi ya shilingi milioni 86 Mheshimiwa Rais analeta kwa ajili ya watoto wetu hao wapate elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 4. Lakini bado kunakuwa na utoro ule wa rejareja, na wengine wanatokea kwa sababu tu ya mambo ya kibiolojia. Mtoto anapenda shule, lakini kwa sababu ya kibiolojia anashindwa kwenda kusoma shuleni.
Kampeni ya Binti Shujaa imeanzishwa na mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe kwa lengo la kusaidia kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi wa kike wilayani humo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab.
Subscribe MCL Digital.